Ibada halisi kwenye ulimwengu wa roho. Nataka nikwambie kuna kitu kinafanyika jioni ya leo. Wewe ulifikiri, wewe ambaye ulizania ya kwamba hii ibada ni ya kawaida, nataka nikwambie ibada hii sio ya kawaida kama unavyofikiria wewe. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako pameshaanza kuchangamka. Hebu mchukue, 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 mchukue. Kamata jirani, kamata jirani, kamata jirani, kamata jirani, kamata jirani. Mwambie pameshachangamka. Mwambie tena pameshachangamka. Ai, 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 ai. Haleluya, haleluya.
Amen.
Yahweh, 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 Yahweh uinuliwe.
Tafuta au tembea na Roho Mtakatifu kwenye lango la mwaka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu yuko hapa kutusaidia kwa utukufu wake. Kwa hiyo ibada hii ni ya kwake. Haleluya. Kwa hiyo ibada hii sio ya kina Daniel, lakini ni ya Roho Mtakatifu mwenyewe. Kwa tumpe nafasi ya kwanza kwenye ile eneo. Haleluya. Kwa hiyo tembea na Roho Mtakatifu kwenye lango la mwaka au kwenye lango lako. Na lengo la somo ni kwamba uone umuhimu wa kutembea na Roho Mtakatifu kibinafsi. Kwa lugha nyingine ni kwamba uone umuhimu wa kujenga mahusiano binafsi na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo neno mahusiano binafsi na Roho Mtakatifu, jambo la kwanza uelewe tafsiri yake ni kitu gani. Mahusiano manake ni maisha ya pamoja. Kwa mtu ambaye anatembea na Roho Mtakatifu kimahusiano, manake amekubali kuishi kwenye ngazi moja na Roho Mtakatifu. Lakini pia Roho Mtakatifu anajifunua kwenye mahusiano. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni zaidi ya kuimba, Roho Mtakatifu ni zaidi ya kuhubiri, Roho Mtakatifu ni zaidi ya kuomba. Lakini kuimba, kuomba, kuhubiri kunaanzia ndani ya Roho Mtakatifu. Kwa nini? Roho Mtakatifu ndiye ambaye anakutia nguvu ya kuhubiri, kutia nguvu kwa ajili ya kuimba. Kwa bila Roho Mtakatifu hakuna kitu. Lakini pia Roho Mtakatifu kwenye mahusiano ambaye anakaa na mtu binafsi kwenye maisha yake binafsi, anampa namna au nguvu ya kuzaa matokeo. Okay, leo ni baada ya kusifu na kuabudu hapa. Roho Mtakatifu akipewa heshima ya kwanza au nafasi ya kwanza kwa mwimbaji. Maanake Roho Mtakatifu anampa nafasi ya mwimbaji kuimba kimatokeo. Ndio nimekaa hapa sasa, mtu yuko huku nyuma kwa anaumwa, ana ugonjwa fulani. Alafu mwimbaji akawa ametembea kimahusiano na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye ambaye anamtia nguvu mtu mwimbaji, lengo lake aimbe, tuone kwa nyuma matokeo yakitokea. Kwa jambo la kwanza ni matokeo ya kimahusiano. Funua haraka haraka kitabu kile cha Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili, nimaliza haraka haraka. Wakorintho wa pili sura ile ya mwisho, sura ile ya 13 na mstari wa 14, anasema hivi: neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu, na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Kwa neno lile ushirika manake ni mahusiano. Ushirika manake ni maisha ya pamoja kati ya mtu ambaye ameamua kutembea na Roho Mtakatifu kimahusiano, kiushirika, kiumoja. Lakini pia jambo lingine, kutembea na Roho Mtakatifu kimahusiano ni maamuzi ambayo mtu anakaa anaamua kujenga mahusiano ya ndani na Roho Mtakatifu. Ndani ya mahusiano na Roho Mtakatifu mnakuwa mnashirikiana. Kwa nini? Fellowship, mahusiano. Roho Mtakatifu hana mwili. Roho Mtakatifu ni halisi sana, lakini hana mwili. Wewe uko hapa una mwili, unaimba namna hii, unafurahi hapa mbele, wewe ni halisi, lakini Roho Mtakatifu ni halisi kuliko wewe. Lakini ana kiu umpe mwili wako autumie kwa kazi yake ya siku ya leo, jioni ya leo, kwa ajili yako. Na ndio maana ndani ya mahusiano Roho Mtakatifu unajiweka wakfu kwake. Yaani anakuchukua unakaa ndani yake Roho Mtakatifu. Kwa nini? Unakaa naye kimahusiano. Kwa ukiimba mbele hapa uimbe wewe, lakini Roho ndani anaimba kupitia wewe. Kwa nini? Yeye hana mwili, anakaa ndani yako anaimba. Kwa ukiimba uimbe yeye, yeye ndani yako anaimba. Kwa ghafla kuna mtu anapumuliwa, anapona ugonjwa wake, sio ana kifafa, anaponywa. Kwa nini? Roho Mtakatifu anajua. Haleluya. Lakini pia kwenye mahusiano na yeye, kama unakaa naye kimahusiano, Roho Mtakatifu anakufunika na nguvu. Kwa unajaa nguvu ndani yako. Kwa nini? Roho Mtakatifu sio nguvu, lakini anazo nguvu. Roho Mungu sio upako, lakini anao upako. Yeye sio mafuta, lakini ana mafuta. Yeye sio moto, lakini anao moto. Kwa kuna aina ya upako ambao anakupa unakaa nao. Kwa nini? Ni rafiki yake, mna mahusiano ya ndani ya kumaanisha. Unisikilize kwa makini. Mtu ambaye anatembea kimahusiano na Roho Mtakatifu, maana yake uwepo wake unakaa ndani yake. Roho Mtakatifu ana uwepo, lakini pia anazo nguvu. Uwepo sio nguvu, ila uwepo maana ni eneo ambalo yuko. Basi pale kwenye huduma mahali fulani, muda mrefu umepita, kuna dada fulani mwana praise ana ushi, akishika maiki hapa Mnamuona Bwana. Yaani baba Mungu huyu hapa live live mzima mzima. Kwani yaani binti anaimba amejaa upako na nguvu. Ilikuwa ni ibada ya maombi. Ghafla binti yule kwenye ile saa ya kuomba akawa analia sana. Analia, anaomboleza. Mimi nikaona binti amejaa upako, nguvu zimemshukia. Ila ndani Roho akaniambia, sio upako, sio nguvu. Kuna maisha asili ambayo anaishi hayako sawa. Yaani sawa mwana praise lakini anafanya zinaa. Sawa ni mwimbaji ana upako lakini anafanya vitu mbalimbali. Akaniambia pita mbele, muombe nini neema pamoja. Sasa mimi nasema, mbona huyu binti namfahamu ana upako sana. What if kama nikisema kwamba wewe binti yule hivi afu nikakana nimekosea itakuwaje? Kwa hiyo nikajiongeza kidogo. Kwa jamani, Mungu ameniambia kuna tuko hapa wengine kuna roho ya uzinzi imetubana. Kwa hiyo wewe uko hapa njoo mbele. Wakaja wengi sana. Akasema, hii ni baada ya maombi ya mfungo, alafu mbona watu wote hawa wana kitu kama hichi? Akaniambia hivi, kuna ambao wanatembea na nguvu zangu lakini hawana uwepo wangu. Na ndio maana nguvu za Roho Mtakatifu zinaingia mpaka disco, zinaingia mpaka guest, lakini uwepo wake haukai. Uwepo unakaa mahali patakatifu, lakini nguvu zake hata kwa mtu ambaye ni mchafu mbaya mno zinakaa ndani yake. Na ndio maana jambo la kwanza kimahusiano na yeye Roho Mtakatifu, cha kwanza anakupa tabia zake. Haleluya. Okay, nimalizie pointi ya mwisho, lengo la ili somo langu. Tuko mwanzo mwa mwaka ambayo ni lango la mwaka huu mzima. Roho Mtakatifu anajua kila kitu. Roho Mtakatifu anafahamu mwezi wa 4 kuna haja gani, anafahamu mwezi wa 5 kuna haja gani. Kwa hiyo ukitembea naye kwenye lango hili kuanzia leo kimahusiano, anakupa hatua za kila hatua kwenye kila muda, kila time, kila nyakati, kila muda. Kwa nini? Kwenye lango kuna aina mbalimbali ya vita mbalimbali za shetani. Kuna aina ya vikwazo viko mbele vinawekwa. Lakini Roho Mtakatifu anafahamu kwamba okay, Magila leo uko hivi safi, ila kesho kutwa kuna adui yuko mahali fulani. Anafahamu. Kwa hiyo ndani ya mahusiano na yeye Roho ataniambia kwamba rafiki yangu kaa vizuri hapa, hapa tembea hapa. Kwa nini? Ni urafiki wa ndani kimahusiano. Haleluya. Haleluya. Okay, lango ni kitu gani? Lango ni kitu gani? Lango manake ni uwazi ambao unaruhusu vitu kupita na kuingia. Hilo ni lango. Tafsiri ya kwanza lango. Lango pia manake ni kama fursa, opportunity, fursa, ni fursa. Mfano, sasa Mungu nisaidie, yaani Baba nisaidia biashara yangu inuke Baba, fungua lango langu la biashara. Manake Mungu afungue fursa. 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 Lakini pia kwenye kila mwaka, neno mwaka maana ni muda. Kila muda unakuja na aina ya fursa. Kwa hiyo muda ni kama lango, kwa fursa, opportunity ni kama lango pia. Biashara ni lango. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakupa ushauri, elimu, tembea namna hii, fanya hichi, au macho ya ndani yanatiwa nuru. Lengo lake uone fursa yako husika. Kwa nini? Ili uishi maisha ya ushindi wa mwaka huu. Na ndio maana Roho Mtakatifu ni muhimu sana. Anafahamu kila kitu duniani hapa. Kwa nini? Dunia iko ndani yake. Kwa kila aina ya idea za biashara, uchumi anafahamu Roho Mtakatifu. Kwa ndani ya mahusiano kuna aina ya neema anakupa utembee kwa usahihi ndani ya majira ya mwaka huu au lango la mwaka huu. Kwa hiyo kuna haja na Roho Mtakatifu. You need him, you need him. Lakini pia Roho Mtakatifu kabla ya kuja siku ya Pentecost, watu walikaa wakimsubiri ashuke duniani. Lakini baada ya Pentecost, Roho Mtakatifu amekaa mahali, nataka wewe ndio muendee. Kwa jambo la kwanza, mwaka huu kuanzia leo, amua kutembea kimahusiano, kiushirika na Roho Mtakatifu. Muda wangu umeisha, tungeendelea mbele zaidi. Lakini Roho Mtakatifu ana kiu na wewe, niamini mimi. Ni kweli una so mimi Roho ni Mungu njoo kwangu Bwana nijaze nguvu zako, lakini yeye ana kiu na wewe. Andika Yakobo sura ya 4, Yakobo sura ya 4 mstari wa 5. Au nafikiri maandiko yanasema uongo kwamba Roho anayekaa ndani yenu anawatazama kiasi cha kuonea wivu, anawatamani Roho Mtakatifu kimahusiano. Roho Mtakatifu ni halisi sana. Roho Mtakatifu ana kiu na wewe. Okay, uko hapa wewe ni mwimbaji, tembea naye kimahusiano. Huu mwaka utashangaa matokeo yake. Utaimba sawa, lakini matokeo yake sio ya kawaida. Kwani Roho Mtakatifu sio wa kawaida. Andika Samueli wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa 6 kwamba Roho alimshukia Sauli kwa nguvu, kwa nguvu akamgeuza akawa mtu mwingine. Mtu ambaye amejaa Roho ndani yake Huwa anageuzwa anakuwa mtu mwingine. Kwa nini? Roho Mtakatifu sio kawaida. Shika maiki mbele hapa, taimba kawaida sana, lakini Roho Mtakatifu kuna aina ya impact, matokeo ambayo atazalisha kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Kwa nini? Roho Mtakatifu sio wa kawaida. Roho Mtakatifu ni Mungu ambaye hana mipaka. Ukitembea naye kimahusiano, kuna aina ya mipaka ya kila lango. Roho Mtakatifu anakuvusha. Kwa nini? Roho Mtakatifu ni Mungu ambaye hana mipaka. Tembea naye kimahusiano. Stand up kwa miguu yako tumalize. Roho Mtakatifu, nina kiu nawe. Roho Mtakatifu, nina kiu nawe. Roho Mtakatifu, kweli nina kiu nawe. Roho Mtakatifu, nina kiu nawe. Roho nina kiu nawe. Nina kiu nawe. Roho nina kiu nawe. Nina kiu nawe. Roho nina njaa nawe. Nina njaa nawe. Roho Mtakatifu, nina njaa nawe. Roho nina njaa nawe. Kweli nina njaa nawe. Nina njaa nawe. Roho nina njaa nawe. Roho nina njaa nawe. Roho Mtakatifu, ninanyenyekea. Roho Mtakatifu, ninanyenyekea. Roho ninanyenyekea. Mwambie Bwana, ninanyenyekea. Roho ninanyenyekea. Ninanyenyekea. Zaburi sura ya 51. Daudi alikuwa amekaa anaomba, anasema hivi: Mungu usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Daudi alikuwa na kiu na Roho Mtakatifu. Daudi alikuwa anamfahamu Roho Mtakatifu, alikuwa na kiu naye. Kwa hiyo alimsihi Bwana asimuondolee Roho Mungu akae naye. Alifahamu Roho Mtakatifu akikaa juu yake anamgeuza kuwa mtu mwingine. Wewe uko hapa ni mwimbaji, ni mhubiri, mfanyabiashara, tembea naye kimahusiano Roho Mtakatifu, unakuwa mtu mwingine kabisa. Roho Mtakatifu ni Mungu ambaye hana mipaka. Roho Mungu ana kiu na wewe ndani yako, ile kiu ndani yako. Na ndio maana haangalii maneno yako, anaangalia hali ya moyo ndani yako. Kwenye kiu